Wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Leo hii bado tuko katika kitabu cha Isaya, lakini tunaingia katika kitabu cha Isaya 55 na Isaya 58. Nafikiri ni vitabu viwili ambavyo ni vizito sana. Lakini kabla tuanze kipindi chetu, ni kubali nimwalike mwalimu atufungulie kwanza kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Imekupendeza ya kwamba ndugu mtazamaji pamoja nasi tukusanyike katika ibada na haswa katika kuchunguza maandiko. Tubarikie na uwepo wako tangia mwanzo hadi mwisho, maana tumekuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Mtazamaji, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa somo hili la kitabu cha Isaya limekuwa ni somo kubwa sana, kwa sababu kuna mambo mazito katika kitabu cha Isaya. Kumbuka Isaya ndiyo ako katika Agano la Kale, lakini ni mwandishi ambaye tunasema ni wa Injili kwa sababu Isaya 40 kwenda mpaka 66 ni Injili haswa na inamsonda kidole Yesu. Ndio maana tulipochapilia historia mpaka 39 40, nafikiri mmeona kila wakati tunapotaja tunataja mambo ambayo pia yanasema katika vitabu vya Mathayo, Mariko, Luka pamoja na Yohana. Na leo hii siko peke yangu, niko na walimu. Wacha nianze na mwalimu aliyetuletea ombi, mwalimu wetu Edwin Okoth. Ni mpotevu lakini leo amepatikana. Mwaka huu hujaja, sio?
Sijaja.
Karibu.
Asante, nashukuru mwalimu. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha tukapate kuandamane, tuketi katika miguu yake Bwana, tujue ni mambo gani ametukusudia leo. Karibu.
Amina. Na pia tunaye sijui nitoe introduction gani. Siku hizi tunamuita Lucy Wilbas, yani Lucy Jeptoo kwa muda ambaye hajakuwa studio alienda akabadilika akakuwa Lucy Wilberforce. Yaani alikusanywa na Wilberforce. Alichukuliwa na rafiki yangu na swahiba anaitwa Wilberforce, na sasa Lucy hatuna madharau kwake tena.
Ni heshima tu.
Vijembe ambavyo tulikuwa tunatupa tupa sasa ni mke wa mtu. Sasa tunaheshima sana. Lucy, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru. Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika uchambuzi wa Biblia.
Amina. Nafikiri pia tulipokuwa tumpotea potea pia Jason alioa, Jason Wekesa. Walioa Lucy na Jason ilikuwa wiki moja tu. Hapo tu wiki moja.
Na.
Sasa tunangojea Jaco Dago.
Na hatutangazi harusi ya leo. Hatutangazi.
Ya Jaco hatutangazi, itakuwa tu mwezi wa 4, weekend ya kwanza.
Tarehe 4 tu. Hatujatangaza.
Lakini hatuwezi tangaza, hatutaki watu wajue.
Bado.
Itakuwa Easter. Hatutaki kutangaza, tunataka tukule pilau kwa amani. Asante. Na wapendwa, kipindi chetu cha leo tutakuwa tunaongea juu kama nilivyosema Isaya 55. Na mpendwa upate kuelewa kwamba Isaya 55 inanena juu ya upendo ambao sisi hatukununua kitu. Yaani hatukutumia senti kununua upendo tuliopewa na Kristo. Ndio maana inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu si kwamba alingoja ulimwengu uoneshe kwamba unahitaji ama umuulize kwamba tunahitaji. Aliupenda ulimwengu, na maana ya neno ulimwengu ni mataifa. Maanake haswa ni wenye dhambi. Sasa Mungu aliwapenda wenye dhambi na akaona kwa sababu hataki wapotee ama watokomee katika dhambi, akamtoa mwana wake pekee. Na si hivyo tu, ukisoma katika Warumi 5:8 inasema kwamba na tulipokuwa tungali wenye dhambi alishuka kufa kwa ajili yetu.
Tano, tano, tano.
Sasa Isaya 55 inaleta jambo hilo. Ndio ina maana kwamba sisi hali hii ya wokovu haisemekani tumeipata tu, tumeingizwa. Katika Warumi 5:18 inasema na kwa sababu ya kuasi kwa mmoja tulihesabiwa wote wenye dhambi. Lakini kwa sababu ya kutii kwa mmoja tuliingizwa katika hali ya haki.
Ya haki.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe ni upendo ambao ni wa ajabu. Na pia tukienda katika Isaya 58 inatuonyesha kwamba kumbe upendo huu ambao tulipewa na Mwenyezi Mungu tukiukubali utakuja onekana katika matendo yetu. Kwamba kumbe matendo yetu lazima ipewe msukumo wa upendo. Na kama haina msukumo wa upendo nyuma yake ni uongo. Sasa ina maana kwamba si ibada ya kweli. Mwalimu Lucy, katika utangulizi pengine nafikiri nimepiga msasa tu katika utangulizi ili tu mtazamaji apate kuelewa.
Haya, asante.
Ningependa kutupa kisa kimoja, mpenzi mtazamaji. Wakati mwingine upendo ambao mwalimu amezungumzia ni upendo ambao ni wa Mungu. Tunaposoma Yohana 3:16 inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwana wake wa pekee, kuonyesha ni upendo ambao unapita mipaka.
Ulimwengu ndio.
Kwa hivyo nataka kuleta kisa cha familia moja ambao walikuwa wanapata simu, wanapigiwa simu iliyo na vitisho, threats.
Vitisho ndio.
Yeah, wanapigiwa simu. Ikiwa ni wewe, jambo la kwanza kama ni mimi nitafikiria ni kufika kwa polisi, kuweza kuwafikishia ujumbe ya kwamba ninapata simu ambazo kidogo, yani nitoe pesa
Naambiwa nitoe pesa ama wapita na mimi.
Ama tukuue sahi.
hivyo sasa. Lakini tunaona familia hii walipopata hizo ujumbe wakamtafuta yule ambaye amepiga simu.
Ambaye anatuma ujumbe.
Naona sasa walipofika pale wakashangaa kwamba ni kiwete, ni mlemavu ambaye anapiga simu.
Ni mlemavu.
Ingekuwa mtu yeyote ama yule mtu wa kawaida angechukua hatua, atafute serikali waweze kushughulikia. Lakini tunapoona familia hii wakaweza kufanya jambo ambalo ni kidogo, ni jambo ambalo si la kawaida, wakamchukulia chakula.
Akaona ni shida, ni shida ako nayo.
Ni kinaya sana. Wakaona ni shida. Unaona hilo ni jambo ambalo ni kinaya sana, kwa sababu ikiwa mtu amekutendea jambo baya, wakati mwingi tunarudisha kwa njia ile ile. Lakini tunajifunza jambo moja kutoka ili familia, ya kwamba wakati mwingine tunaweza kupata mambo ambayo yanatukumba hasa kutokana na majirani ama marafiki, lakini tutawajibu kwa njia gani? Kwa hivyo tujifunze kutokana na hii familia kwamba wanapotutendea mabaya tuwatendee mazuri.
Kweli.
Na Kristo sasa alivyotutendea mazuri akafa kwa ajili yetu, nasi tuweze kurudisha ule upendo kwa kutenda yale Mungu ametuagiza.
Kweli. Amen. Mwalimu Edwin, unajua mimi kama Mluya niliye tairi mchana, sioni vile naweza wekwa kofi huku nikageuza.
Naam.
Hiyo injili ya Yesu nikiichukuliwa katika hali yangu, upuzi, sitaelewana nayo.
Najua unless ulitolewa vumbi. Kama alikukung'uta vumbi tu.
Ulipigwa, ulikung'utwa mwanzo.
Juzi tumeambiwa
Ndio unasikia anasema kwamba ati mtu amekutishia mpaka ametishia uhai wako, lakini unaenda kumtafutia chakula.
Unampa mpaka
Hebu tupe kisa cha Yesu sasa katika mazingira haya.
mwalimu naangalia hichi kisa, maana huyu mtu mlemavu hatimaye alitaka kuwa Myahudi, as in kuikubali dini hii ya Kiyahudi kutokana na tendo hili.
Ndio.
Tunapozungumza kuhusu Kristo, anakuja kwa walio wake, mwanzo hawamtambui.
Hawamtambui. Yohana 1:11.
Ujio wake ulikuwa umetangazwa takribani miaka 600. Anakuja, wakuu wa dini hawajui, mpaka wale wachungaji kondeni ndo wanakuja na taarifa. Anapozaliwa ulimwengu hautaki kumkaribisha, wanapanga kumuua katika utoto wake, anakimbilia bara Afrika, anaregeshwa kule. Anaporudi Isaya mwenyewe anafikiri kwamba anakuwa ya kwamba like a tender tree, anaishi maisha ya kufanya mema, hakumkosea mtu. Lakini wanadamu hawa kwa sababu ya kutishiwa kwa nyadhifa walizonazo, kwa sababu anapoingia Yerusalemu anasema he he he, Mathayo 21, tusipofanya jambo taifa nzima litamfuata yeye, alafu sisi tutakosa, alafu tutajikuta.
Kweli. Ikaenda nyuma yake.
Kwa hiyo anakuja kuteseka, wanadaktari wakubwa wa dini wanapanga kumua, na wanapanga kumua kwa sababu ya kuendeleza wadhifa na udini walio nao katika hichi kipindi. Katika kufanya vile, maana namuona kwenye kitabu cha 15:25 kitabu cha Marko, anakiri kabisa ya kwamba bwana, mimi sijapata hatia, lakini hata hivyo nendeni mkamchape. Unapokuja kwenye mstari wa 15 anasema kwamba alijua walimtoa kwa sababu ya hila, but pamoja na kwamba hakuna hatia, hakuna hila, nendeni mkamsulubishe.
Kweli.
Kwa hiyo hata katika kipindi hichi chote hakusema neno. Akiwa msalabani, uwezo na mamlaka alikuwa nao kuanzia pale Getsemani. Maana malaika anaposhuka anaacha ule uwepo wa kutoka mbingu, anaulizwa mnatafuta nani?
Ndio.
Kristo. Ni mimi ndiye.
Ndimi ndiye.
So ule uwepo wa kiungu ndani yake unawafanya wanaanguka.
Kweli.
Kwa hiyo alijishusha, hakutumia mamlaka aliyokuwa nayo kama Mungu vibaya, akamruhusu kiumbe alichokiumba yeye kumpiga kofi, kumtemea mate na hatimaye kumwangika kwa makusudi moja tu, waweze kufikia wokovu.
Ndio. Awaokoe. Mwalimu, katika Mazingira haya kabla tuondoke hapa. Tunakuta kwamba basi kile kilichofanyika hapa ni kitu ambacho ni cha thamani kubwa sana.
Ndio.
Mm.
Sasa hiki kitu cha thamani pengine utupe mwanga wake tupate kujua sisi nafasi yetu ni ipi katika kitu hiki kilichotolewa, tunakinunua vipi?
Mhm. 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 Mhm.
Unajua kuna mambo mazito mazito hapo nataka ieleweke.
Asante. Nataka kutoa mfano mmoja kwa haraka. Yesu akiwa kwenye nyumba ya Simoni, anaingia Mariamu
Mhm.
Mathayo 26.
Mathayo 26. Anaingia Mariamu Magdalena. Anapoingia analia pale, machozi yanadondoka kwenye mguu wa Yesu, anatumia kichwa chake kufuta na hatimaye anapasua the alabaster box.
Ndio.
Mhm.
Alafu kunatoka manukato. Yeye anamimina miguuni pake Yesu marhamu haya bure
Marhamu. Ingawa anasema walimimina kwa miguu, lakini ukiangalia vizuri ilimiminwa kwa kichwa, kwa sababu alitayarishwa.
kwenye kichwa, anointing. Aha. Kwa hiyo mtu anapomwangalia, kwa mfano Yuda anapoangalia anajiuliza, ah, mbona uharibifu huu?
Mm.
Kwa sababu wajua harufu ile, akajiambia basi hii si ya kawaida. Kwa hiyo tukio la kumimina marhamu lilionekana bure bure, ndiyo kwake mwenye kupokea tukio, lakini ilimgharimu savings ya kipindi cha mwaka moja
Ndio.
Moja.
mzima.
Mhm.
Tuje sasa katika hali yetu. Kristo inamgharimu kuachana na uungu,
Mhm.
ashikamane na hali yetu sisi ambao hatukustahili, atufie msalabani.
Ndio.
Mhm.
Petero anasema ya kwamba hatukununuliwa kwa gharama yoyote ile, ila kwa bei ya thamani, damu yake Kristo Yesu. Kwa hiyo imemgharimu Mungu, lakini inaletwa kwetu kama gift, tunatumukiwa.
Mm. Mhm. Zawadi.
Mbona sasa tununue?
Mwalimu, acha nisome sasa.
Mhm.
Ilisikiza hapa Lucy. Inasema, haya, kila aonaye kiu
Mm.
Mhm.
njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni 55:1.
Mhm. Naam.
Mhm.
2, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Mhm. Mhm.
Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tegeni masikio yenu na kunijia. Sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua.
Mhm.
Mwalimu, kabla niende huko mbele,
Naam.
Mhm.
nafikiri tupigie msasa aya hizi katika mazingira ya mambo aliyosema.
Naam. Asante. Isaya 55 ina ujumbe mzito sana. It has an eternal consequence.
Kweli.
Mhm.
Kuna ujumbe mzito pale Isaya. Tunaposoma ya kwanza, anasema ya kwamba wale ambao wana kiu wafanye nini?
Waje.
Waje.
Mhm.
Na wale ambao hawana pesa waje wanunue na wale.
Bure. Mhm.
Unasikia? Tuanze na yale maji. Anapozungumzia yale maji, tunaposoma Isaya 40 mstari wa 3, hapo
Mhm.
44.
inazungumzia 44, samahani, inazungumzia Roho Mtakatifu.
Mhm. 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 Mhm.
Ya kwamba wale ambao wanahitaji Roho Mtakatifu waje kwa nani?
Waje kwangu.
Kwa Kristo, wataweza kufanya nini? Kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia ya kwamba wale ambao hawana hela waje wanunue na wale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hautapata maskini ama mtu hana hela kisha unamwambia aje afanye nini?
Anunue.
Aje anunue.
Anunue, atanunua na nini?
Haji, haji.
Haezi kuja kwa sababu hana hela. Lakini hiyo inaonyesha kwamba ni it's a symbol.
Mhm.
Kristo anazungumza ya kwamba, anapozungumza ya kwamba aje anunue, unapofika pale mwisho anasema hata wale ambao hawana hela wafanye nini?
Waje.
Waweze kuja. Hapa tunazungumzia the cost of salvation. Yani tunaposoma Petero wa
Gharama ya
Gharama ya
kwanza 1:18-19 inazungumza kuhusu dhamana
wokovu, yani.
Mhm.
ama the cost ambayo ilifanya hadi tukaweza kupata
Wokovu.
Wokovu.
wokovu. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Kristo aliweza kugharamika. Aliacha utukufu wote akaja ili aweze kutuokoa sisi
Mhm.
Kweli.
binadamu. Kwa hivyo hiyo ndio tunazungumzia kwamba hiyo ni the cost.
Mhm.
Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa kufanya hapa, jambo la kwanza ambalo ningependa tuweze kujifunza hapa ni kwamba wokovu ni bure.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tumepewa wote, lakini kuna ile thamana ambayo Kristo mwenyewe aligharamika, nasi pia tunafaa kugharamika.
Mm.
Vipi sasa?
Tunafaa kukubali.
Ndio.
Kwanza.
Jambo la kwanza, tukukubali wokovu ile.
Mhm.
Jambo la pili, tuweze kutubu, kujinyenyekeza na kuweza kuja mbele za Mungu na ule kujinyenyekeza ili tuweze kupata ile wokovu.
Mhm.
Jambo lingine ambalo ningependa Tuweze kujifunza pale ni kwamba Kristo anatuita na anatarajia tuweze kuobey.
Mhm.
Kutii.
Anataka tuweze kutii sauti yake ambayo ametupa.
Tuweze kutii.
Na jambo la mwisho pale ni kwamba Yesu anataka kuleta ile agano ambalo alikuwa
Mhm.
Ehe.
ameweka kati ya sisi na yeye, kwa
Mhm. Mhm.
Mhm.
sababu dhambi ilipoingia
Mm.
Mhm.
kukawa na a boundary,
Yeah. Kukaa na
Farakano.
mfarakano, tukaweza kutengana, lakini
kiambazo.
Mm.
Kristo mwenyewe anataka kuja kwetu. Imagine alikuja siku ya kwanza, wakati wa kwanza akafa, lakini bado ni kama hatukusikia, lakini sasa amerudi tena kutuitia wokovu.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Kristo anatujali sana, kwa sababu mzazi wa kawaida akiwa amemtunza mtoto, baada ya miaka michache mtoto anaenda kinyume na yale mzazi amefanya, atamrudisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mzazi atafanya nini?
Kweli? Mm. Mm.
Wengine husema watafunza na ulimwengu sasa.
Ndio hiyo sasa, anasema atafunzwa na ulimwengu.
Mm. Unaambiwa ukifanya tena usikuje kwa hii nyumba.
Aya, tufike pale shuleni. Shuleni mwalimu akiwa anafunza hesabu, kuna mwanafunzi amemfunza kwa muda mrefu, anapata 3%, 4, 5.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Baada ya mwaka mmoja bado anapata 5. Yule mwalimu ataendelea kumfunza?
Atachoka.
Atachoka, sivyo? Lakini tunaona Kristo bado anatujali, anatuitia ile wokovu, ingawaje sisi ni wale ambao hatusikii, bado Kristo anatuitia ile wokovu.
Mm.
Kwa hivyo jambo ambalo nataka tujifunze kutoka sehemu hii ni kwamba tuweze kukubali wokovu ambao Kristo ametupa na kujua kwamba wokovu ulikuja na thamani fulani na ni bure.
Kweli. Ah. Na ni bure. Na ni bure. Mwalimu, nafikiri pia unifungamanishie.
Naam. Mhm.
Kuna unajua anasema kwamba mbona mnanunua vitu ambavyo haviwashibishi.
Mhm. Mm.
Unajua kuna watu ambao wanajaribu kutafuta vitu vya nini vya kawaida.
Mm.
Na kuna pia nataka uniwekee vitu ambavyo ni vya kiroho na vitu vya kawaida tofauti na mifano yake.
Mm. Mm. Asante. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 10 mstari wake wa 9 na 10.
Mm. Mm.
Msisitizo pale ni kwamba tujue kuweka tofauti baina ya vitu vilivyo vitakatifu na vitu vilivyo vya kawaida.
Na vya Mm. Mm.
Katika kisa kile kwa kifupi ni kwamba wana wa kuhani mkuu wamelelewa katika mazingira ya kutolewa kafara kawaida, wanajua.
Mm. Wanajua. Mm. Mm.
Unajua wale watu ambao wanashangaa ni nini geni utakuja kuniambia.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile hali ya sijui nisema kudhania, what is the right word? Ile hali ya kwamba ni kawaida, hamna chochote geni. Kwa hiyo wengine pia tumekuwa exposed kwa masuala ya mambo ya kiroho mpaka tunadhania ya kwamba mahali ambapo tumefika sisi tuko kwenye kilele, hamna mafundisho zaidi.
Kweli. Mm. Mm. Mnatufunza nini?
Hamna jambo geni utakalotuambia wewe, tutakuchambua pamoja na usuli wako wote, there is nothing new you are going to tell us.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Yeah.
tunapofika kile kwamba sasa sisi tumefika, sasa tunaanza kubakia na mazoea wakati ambapo upako haupo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoanza kufanya kwa ajili ya kujionyesha, tunaanza kujitukuza, na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na sitashiriki sifa zangu na yeyote yule.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunabaki kujitukuza.
Mhm. Mm.
Tunapokuja kutoa sadaka pamoja na zaka na michango, tunataka watu waone tumefanya kiasi gani.
Mm. Mm. Sasa tunatafuta vitu ambavyo kwetu.
Sifa kwetu zinazotujenga sisi.
Mhm. Mm.
Umesikia nilivyoimba eh? Hayo mahubiri umeona eh?
Mm. Mm. Mlisikia imani ile tulipewa baada ya sisi kuimba?
Umesikia hiyo ameni imetolewa. Kwa hiyo sasa inapokuwa ni mimi najitafutia utukufu, ndo kile sasa Paulo anasema ni kama mtu anayefuata upepo.
Mm. Mhm.
Anasema kwamba tunapojitafutia sifa tayari tumekwisha kupoteza.
Mm.
Kristo anasema anachotaka Kristo tufanye ili kwamba sasa tuwe katika hali ya sawa.
Mhm. Mwalimu, mwalimu, nafikiri imeeleweka.
Naam.
Nataka uende another gear.
Mm-hmm.
Mawazo ya Mungu. Unajua hapa ukianza 6 kwenda 13 unasikia kama mawazo ya Mungu inawekwa katika kimo tofauti sana na mawazo ya watu.
Sio kama mawazo yenu. Mm-hmm.
Tupo habari mwalimu.
Mm-hmm. Mbona?
Mm.
Jambo la kwanza, he formed us out of nothing.
Mm. Mm.
Tukianzia hapo, alisababisha sisi tukakua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bila yeye hatupo.
Mhm.
Ya kwamba alifikiria nitamfanya na kichwa kimoja macho mawili, wisdom.
Mm. Mm.
Ayubu kitabu Ayubu 7 ile tulizungumzia ni 7:11.
11. 11:7.
11:7.
Acha nisome mwalimu.
Soma. Mm-hmm.
11:7 inasema, je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Hauwezi. Twende kwenye kitabu cha
Right.
Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 1 inasema hapa ni hivi.
Wakorintho wa kwanza 1:18. Aha.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. 25 inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
25 soma. Aha. Niseme kwa sekunde chache. Ikiwa upumbavu wa Mungu ni zaidi ya hekima yetu, je, ni upumbavu bado?
Si upumbavu huo.
Sio upumbavu, tuanzie hapo. Sasa anaposema ya kwamba mawazo yake sio mawazo yetu na hekima yake tofauti na yetu, jambo kubwa hapa ni kwamba lipo fumbo ambalo Mungu analizungumza. Na fumbo hili, mafumbo yapo, lakini haswa ni fumbo la wokovu. Ya kwamba Mungu akaacha uungu, akajishusha na kujivika mwili wa binadamu, akaishi katika mazingira ya binadamu, alafu ajabu ni kwamba atabaki na ubinadamu milele kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu.
Ndio. Unajua Wakolosai nafikiri ni 2:9 inasema in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
The fullness. Yes.
Yaani kumaanisha ako katika mwili wa mwanadamu.
Si sehemu yote.
Alafu nini Timotheo wa kwanza 3:16, siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Hapo. Kwa hiyo anaposema ya kwamba wazo lake na wala hekima yake sio yetu, fumbo kubwa ni mpango halisi wa wokovu.
Ndio.
Vile ambavyo Mungu anajishusha na kujitwika hali yetu, Wafilipi 3 tunapo sasa kuja mstari wake wa 8, akajishusha hadi kifo cha msalaba kwa ajili ya kunitafuta mimi niliyepotea, ambaye nina ujeuri, ninakosolewa, sikosoleki. Lakini ajabu ni kwamba he has not given up on me. 3:20 kitabu cha Ufunuo, tazama nasimama mlangoni ninabisha.
Na bisha.
Yaani sitaki kuja katika hali yangu hii, niruhusu. Alafu ukiniruhusu nitakuja katika ile hali ya kwamba itakubalika nawe katika hali yako.
Nitakaa nawe.
Siwezi kuja katika uungu wangu kanikubali.
Aha. Mwalimu, katika mambo anayasema, unajua wakati mwingine wewe hujazaa hujui story, lakini si tunaweza sema kitu kwamba ukiwa una mtoto lakini umelea watoto wa watu ama wa mandugu zako, ukiwa na mtoto mdogo, kuna wakati anataka kufanya kitu, anakuangalia
Aha.
Kama unaniona kweli.
unamuona, alafu anakaa tu. Sasa ama unaona anapitisha mkono hapa, anataka kufanya kitu, lakini mwisho ile kwa akili yako unasema usijaribu, yani unaona, alafu mwisho unajua, nafikiri hivyo ndio tulivyo na Mungu vile sisi hufanya ujinga.
Naam. Yeah, naelewa.
Endelea mwalimu.
Yeah, nadhani hapo inatuonyesha kwamba kutokana sehemu hii tunajifunza kwamba Mungu anafahamu fikira zetu. Wakati mwingine tunadhani tunaweza fikiria juu ya Mungu ama kuna jambo, kuna hadithi tulikuwa tunaelezwa tukiwa watoto ya kwamba mtoto anachukua yai, anataka kuipasua, anaangalia kando kando, anaangalia juu, hajaona mtu, ama anaingia kwa shimo ndani na kufanya nini?
Ndio.
Na kupasua. Akili za mtoto zinamwonyesha kwamba hakuna mtu amefanya nini, amemuona.
Amemuona.
Ndivyo katika akili zetu watu wakubwa, kuna mambo ambayo tunafanya tunaona ni kama Mungu hajaziona, lakini jambo ambalo tunajifunza leo ambayo tumesoma Ayubu 11:7 ni kwamba Mungu anaona fikira zetu zote. Jambo la pili ni kwamba sisi fikira zetu haziwezi kufikia za Mungu. Wakati mwingine tunaona hata wasayansi wanajaribu kuzindua mambo mengi, hadi wanajaribu kukosoa Mungu.
Ndio.
Lakini jambo ambalo tutajifunza hapa ni kwamba Mungu fikira zake hatuwezi kuzifikia. Jambo lingine tunasoma hiyo katika Waibrania 4:13, hiyo ambayo nimezungumzia kwamba Kristo Mungu anafahamu fikira zetu.
Ndio.
Jambo ambalo tunajifunza amba lingine ni Danieli 2:47. Hebu tusomee pale.
47. Acha nisome 2:47. Danieli nasema, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Haya. Hebu tufike pale kina Danieli walipokuwa kwenye tanuru la moto. Ama tuache pale kisa ambacho Nebukadneza alipoona ile ndoto. Ni nani alikuja kuifunua?
Ni Danieli tu.
Danieli anamwambia yupo Mungu mbinguni.
Ndio hiyo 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 ndoto
Akamwambia kuna Mungu aliye wapi?
Yupo Mungu mbinguni.
Aliye mbinguni. Kuonyesha kwamba hata Nebukadneza ama mtu yeyote hangeweza kusuluhisha ile ila Mungu pekee. Kwa hivyo tunajifunza pale ya kwamba Mungu ndiye anaweza kuonyesha siri zote. Jambo lingine ni kwamba sisi kama binadamu hatuwezi kufikia kila ambacho Mungu anaweza fanya. Tusomee Warumi 11:33.
Kweli. 11:33 inasema jinsi zilivyokuu utajiri wa Na hekima za maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani.
Haya. Kwa hivyo tunajifunza nadhani hata hapo inajibu yenyewe ya kwamba sisi hatuweza kufikia fikira za Mungu.
Kabisa
Kwa hiyo kile tunachojua ni kile ambacho ameturuhusu tujue, tosha.
Ndivyo sasa.
Tosha. Mtazamaji,
Kumbukumbu la Torati 29:29.
29, vitu tulivyofunuliwa ni vyetu.
Hizo zinatosha.
Mm.
Mtazamaji, katika kitabu cha Isaya 48 40 mstari wa 28 inasema, je, hukujua?
Mm. Mm.
Je, hukusikia?
Mm.
Mungu muumba wa miisho ya dunia, akili zake hazichunguziki. Kwanza inasema halali wala hasinzii, akili zake hazichunguziki. Ukisoma 38 ya kitabu cha Ayubu, Mungu anauliza Ayubu maswali, ulikuwa wapi wakati niliumba mbingu?
Mm. Mm.
Nilizifunga wapi? Nilisimama wapi?
Mm.
Maana yake ni hii, mtazamaji wetu, kwamba Mungu ni mjua vyote, anajua mwanzo hata mwisho. Pakubwa ni hapa kwamba ikiwa ninaelewa kwamba Mungu ni wa aina hiyo, mimi uamuzi wangu ni upi? Response yangu kwa ukuu wa Mungu ni nini? Ndio maana anasema, mbona unatafuta vitu ambavyo havifai?
Mm.
Mbona usinitafute mimi na mimi ndio uhai wenyewe?
Mm.
Na tunatafutilia na kufukuza vitu vya kidunia. Hata tukienda kanisani, walimu wameshatuambia, tukienda kanisani, je, sisi huenda kumtafuta Mungu ama sisi huenda kufuatilia na kufanya vitu watu waone tumefanya vitu vizuri?
Ama ni dini.
Kazi tunayoifanya kanisani ni nzuri na inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu, lakini point kubwa ni je, nimempata Mungu niliyemtafuta huko ama nimechoka kwa kung'ang'ana kufanya kazi ya kanisa?
Mm.
Mungu akubariki. Tunaenda mapumziko, alafu tunarudi hivi punde. Karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya kwa kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna maneno ambayo yalikuwa yamesema mazito mazito, lakini kabla tuyaseme tena, ningependa kukwambia kwamba kipindi hiki ni cha moja kwa moja. Sasa ukiwa na swali, unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye simu ya rununu kwa nambari unayoona kwenye runinga yako, na pia unaweza enda Facebook Peter Pastor Sitati, utakuta post hapo ya uchambuzi wa Biblia. Unaweza andika swali lako hapo, halafu tutalishughulikia. Peter Pastor Sitati. Na pia tumesema kwamba unaweza tuma ujumbe mfupi. Leo hatutachukua simu, ukipiga hatutachukua, lakini tuma ujumbe mfupi. Walimu,
Mm.
tunapoendelea katika somo hili tunakuta kwamba hii siri ya utauwa.
Mm. Mm.
Unajua siri ya utauwa, walimu, si kuonyesha Mungu, si kwenda kuambia watu tazama Mungu yuko hivi.
Mm.
Siri ya utauwa ni tumkubali Kristo aishi mwetu ili watu wamuone Kristo kwetu hata kabla tuongee.
Mm. Mm.
Unajua Elijah alipoenda Sidoni kule Sarepta akakutana na mwanamke. Huyo mwanamke akisema hakika mtu huyu ni mtu wa Mungu.
Mm. Huyu ambaye anapita, huyu ambaye anapita pita hapa.
Jamaa hata hajaongea, huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Sijui kama mtu ashaisema juu yetu tukipita mahali aseme hawa ni watu wa Mungu. Inawezekana kwamba pengine hatujamuonyesha Mungu vilivyo. Sasa pengine walimu pia tukiendelea mbele, kwa sababu leo tutachukua simu kidogo, tutaenda haraka.
Mm.
Mpate kunieleza walimu, tumeambiwa katika Isaya 58 tunaonyesha mstari wa pili kwamba Mungu anasema watu hawa wanafunga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tukienda 3 Mungu ni kama tena anaweka minus.
Mm.
Anasema ni kama wanafunga kwa sababu fulani. Unajua ni kama wanauliza Mungu, tunafunga how comes kwa mbona hatubarikiwi?
Huoni, hujali.
Mbona ni kama usikizi?
Mm.
Unajua ni kama kiburi.
Unalenga.
Endelea mwalimu.
Asante. Hebu tusomee 58:3.
58:3.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Aha.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Ndio.
Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnafuata anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Sawa, asante. Hawa ni Wanaisraeli wamekuja kufunga.
Mm-hmm.
Lakini tunaona kabla tufike pale, Wakati mwingi tunafanya jambo ili tuweze kusifiwa. Hebu tumtazame mtoto anapofanya jambo, huwa anasema mami, nitafanya kazi utaniletea switi, sivyo? Unapata watoto wengi wanachangamshwa na jambo kama hilo. Atafanya kazi kwa sababu anatarajia zawadi kule mbele.
Kwa sababu
Wanaisraeli walipokuwa wanafunga, walikuwa wanafunga wakiwa na kusudi fulani. Wana kusudi,
Nimetafuta kazi sipati, acha nifunge.
unaona sasa, nimetafuta kazi, ama wale walikuwa wanafunga, nina mgonjwa naomba apone, kuna jambo naombea.
Kweli.
Lakini tunaona ya kwamba, hebu tusomee 6
6.
58:6.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba na nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Asante. Ninapoendelea kuzungumza pale, utafungua Yakobo 1:27. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba Kristo anakuja kujibu, anauliza, hata si kujibu, anauliza ya kwamba je, kufunga ambayo niliwaagiza ni ipi?
Dini.
Kuonyesha kwamba jambo la kwanza ambalo tunajifunza pale ni kwamba wakati mwingi tunaomba ama tunafunga kwa niaba yetu wenyewe, si kwa niaba ya wengine. Hivyo tunataka kujifurahisha wenyewe.
Faida ni kwetu, kujifaidisha.
Lakini tunajifunza jambo moja hapa ya kwamba hatufai kuwa na ule kujipenda, ubinafsi. Tunafaa kuwa na jambo ambalo linaitwa self denial and sacrifice, ya kwamba tusijitazame sana, lakini tutazame wengine.
Kweli.
Hebu tusomee Yakobo 1:27.
Dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hili, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Asante. Mtazamaji, hapo tumejifunza ya kwamba dini ambayo ni ya kweli ni dini ambayo inajali wengine, si dini ambayo tunajifurahisha wenyewe.
Ndio.
Ndipo tunajifunza ya kwamba mwalimu ameanza kuuliza ya kwamba je, watu wanapokutazama wanaweza kusema yule ni nani?
Wanaona nini?
Wanaweza mpenda Kristo kwa sababu yako.
Sasa anaweza kusema yule, tunaweza kuwa tunaenda kuhubiri Mungu, lakini hawamuoni Mungu ndani yetu. Hapo ndipo tuna tofauti.
Katuona sisi.
Kwa hivyo siku hii inatufunza ya kwamba tuweze kuwa na tofauti ama kuweza kuwa na ulingano kwa mambo ambayo tunasema na mambo ambayo tunatenda.
Mambo ndio.
Jambo la pili, tusiwe na ubinafsi, tuwe tunawajali wengine, tutembelee mayatima na kuwaombea wale ambao ni wagonjwa na mambo kadhaa. Nadhani hapo ni jambo la mwisho ambalo tunajifunza pale ni kwamba tusiwe na ubinafsi. Nadhani nimesema pale, tusiwe na ubinafsi. Wakati mwingi tunaona ya kwamba hata kanisani ama shuleni, mahali popote ama kazini, mtu anafanya jambo ili aweze kupata cheo, aweze kupata fedha nyingi, lakini tujifunze ya kwamba tuombe Mungu, kwa sababu pia ni jambo gumu kuwa mtulivu ama mnyenyekevu.
Ndio.
Lakini tunapomwomba Mungu atatupa ule moyo wa kuweza kuhurumia mayatima, wajane na kadhalika.
Ndio. Amina. Mwalimu, bado hapo hapo, lakini sasa nataka kugeuza ubao kidogo, tulenge upande ya uinjilisti. Sasa tunaona katika Isaya 58, Isaya 58 inalenga siku inaitwa Yom Kippur, yaani siku ya matengenezo ama tunahitaji Day of Atonement, ya upatanisho, samahani.
Naam. Day of Atonement. Siku ya upatanisho.
Sasa tunaona katika siku hii ya upatanisho, siku tarehe 1 mwezi wa 7
Mm.
Naam.
ilikuwa siku ya kupiga mbiu.
Tarumbeta.
Tarumbeta inapigwa kuonyesha, kukumbusha kwamba siku 10 kuanzia leo, yani tarehe 10 itakuwa the Day of Atonement, yani Yom Kippur,
Siku zijazo. Ndio.
Mm.
ambayo iko katika Mambo ya Walawi 23 kuanzia mstari wa 27 mpaka 32. Na tunaambiwa kuna vitu vinafanywa hapo katika siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pointi yangu si hiyo mwalimu. Pointi yangu ni hii, katika kupiga huku mbiu, unajua ile tarumbeta ilikuwa inaitwa shofar.
Ndio. Tengenezwa kwenye pembe wana.
Kuna kwaya hapa Nairobi inaitwa Shofar.
Naam.
Yaani ni ile ni tarumbeta ile ilikuwa inapigwa wakati ule ilikuwa inaitwa shofar. Sasa tunaona kwamba wakati watu wanapiga tarumbeta, sisi sasa leo tarumbeta tunapiga vipi ili tuwaambie watu juu ya siku hiyo ya nini?
Mm.
Ya upatanisho.
Asante mwalimu. Moja kwa moja, tarumbeta ile ilikuwa ni kuashiria ya kwamba yupo mfalme anayestahiki kwenda mbele zake katika siku 10 zinazokuja.
Mhm.
Kwa hiyo ni ilani yetu tunapeana, na ya kwamba tukitambua kwamba yupo mfalme, ina maana kwamba lazima tujidhihirishe kama ni watu loyalty, ya kwamba
Ndio.
Mm.
sisi ni citizens, sisi ni raia ambao tunakubali ufalme wa huyo mfalme.
Kweli?
Mm.
Kwa hiyo tunatii yanayotupasa kutenda.
Mhm.
Utii katika muktadha huu ilikuwa ni kwamba tujikubali ya kwamba sisi ndio tumefanya dhambi, Of course inakuja siku hiyo ya upatanisho ya kwamba Kristo anasimama kama kuhani mkuu, maana yule mwanakondoo alikuwa anamwashiria.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba kuna sherehe inayokuja siku 10 zijazo.
Mm. Ndio. Mm.
Sherehe yenyewe ni kwamba tumesamehewa dhambi tulizotenda,
Mhm.
Mm.
na kuhani mkuu kwa sababu ya Mungu kujibu maombi hayo ni kwamba tufurahi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni siku ya kusherekea, ni
Mm.
Mm.
siku ya kukubali ya kwamba uokovu ambao Mungu aliuzungumzia.
Sasa mwalimu, kwa swali langu, tarumbeta sisi tuwapiga vipi leo kabla tufike hapo?
Tarumbeta sisi ambao tarumbeta ambao tunapiga kwa kuzungumza kwetu mbiu mahubiri tunayohubiri, lakini njia kubwa kuliko yote ni maisha yetu.
Mm. Mm. Amina.
Mhm.
Maana sasa that is the living sermon.
Amina.
That is the living sermon.
Jambo lingine mwalimu, pia nataka ulipigie msasa. Kuna wakati mwingi huenda tukamsifu Mungu kwa vinywa. Endelea mwalimu, nisikunyang'anye utamu.
Oh, watu hawa wananisogelea mimi kwa vinywa vyao, mioyoni mwao hayupo.
Mm. Mm-hmm. Mathayo 15 mstari wa 8. Mm.
Isaya pia amezungumzia jambo hili.
Ndio.
Analolizungumzia Kristo ni jambo rahisi, ya kwamba wengi tunafanya vitu kwa hisia,
Mm. Mm.
Mhm.
msukumo, mnaonaje?
Mhm.
Kuna usheria. Mm.
So kile ambacho mimi hupenda kuita CRE, ya kwamba tunajua ratiba, mipango.
Mm.
Nitoe mfano wa mwalimu anayejua madhara
Mm.
Mm.
yanayoletwa na sigara,
Ndio.
Mhm.
anafundisha wanafunzi, lakini mwenyewe amelemewa.
Mm. Baada ya vuta sigara.
Amelemewa mpaka kabla aingie kwa darasa kufundisha hatari ya sigara anavuta.
Nishai kuona mwalimu kama huyo. Mimi kuna mwalimu alikuwa anatufunza ubaya wa sigara, akaangusha chaki, akiinama kuchukua sigara ikaanguka pakiti.
Sasa hapo ndo pana unafiki.
Sasa unajua anashinda sigara si mbaya.
Ndio inatuleta katika ile hali ya Mafarisayo. Si sana.
Si sana.
Ndio tunakuja katika hali ya Mafarisayo.
Mm.
Eh.
Kristo akakubali ya kwamba sikilizeni wanayowaambia.
Ndio.
Mm.
Alafu tena akaqualify ya kwamba haki yenu isipozidi ya
Ya Mafarisayo.
Ya Mafarisayo.
Mafarisayo hamtauona ufalme.
Mm.
Mhm.
Anamaanisha nini?
Mm.
Hawa watu wako religious kwa maswala tu ya dini, sheria, vitu gani, that
Mm.
Wanati.
outward manifestation
Mhm.
Mm.
ambayo maandiko yanazungumzia kwamba wana mfano wa uteuwa.
Lakini wanaikana nguvu yake.
Kwa hiyo baadhi yetu tuko so religious, tumevaa mfano huo wa utauwa.
Mm. Mm.
Mhm.
We have graced language katika siku za ibada, siku zingine huo utauwa tunauacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anachokitaka Kristo sio mfano, lakini utauwa halisi,
Mm-hmm. Amina.
Mm.
kumwinua Kristo na
Nadhani.
Mm-hmm.
Mhm.
ule mwangaza uwekwe juu yake yangu.
Mm.
Mm.
Aha.
Kuongezea hapo.
Mm. Mwalimu, na uende mbele hapo mbele. Mm.
Haya, kuna jambo.
Yaani ubandike.
Haya, sawa. Kuna jambo ambalo linasema kwa Kiingereza, it's more than religion.
Aha, zaidi ya dini.
Mhm.
Ya dini.
Tunapomwona Kristo alipokuwa anataka kuwavutia watu, hakuwa anafika na kuwahubiria.
Mm. Mm.
Alikuwa anatangamana nao,
Aha.
Anawapa chakula,
anajua ni shida zipi wako nazo
Kutana nao katika mahitaji yao.
anawatibu.
katika mahitaji. Unajua ukishampa Mluya akipewa ugali na kuku atakufuata.
Mm-hmm. Mm. Madam, tusikosane juu ya vitu ndogo ndogo.
Ingo.
Atakufuata, sivyo?
Najua kuna Waluhya town. Lakini mimi na ugali hapo ni sawa, niko tu sawa.
Najua, najua. Haya, kwa hivyo hapo ni jambo tu, hiyo ni mfano. Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba tunafaa kufikia watu kwa mahitaji yao kwanza. Tufuate mfano wa Kristo.
Mm.
Tutawavutia vizuri sana.
Kweli.
Ukishamlisha mtu, umpe mavazi. Hakuna jambo lingine ataitisha.
Si amestarehe sasa anaweza kukusikia.
Kuna aya, nikubali nisome hii aya ya Yakobo hiyo hiyo 2.
Amestarehe.
Hiyo Yakobo 2, sikia vile inasema mstari wa 14. Sikia vile inasema walimu, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Aha. Mimi.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Mhm.
Ikiwa ndugu, sasa point ni, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi, yani hana nguo na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu amani, mkaote moto na kushiba,
Mm. Mm.
Shiba.
Mhm.
lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Yafaa nini?
Unajua sasa hiyo ndio walimu, nafikiri ndio injili inatusumbua, kwamba tunaenda tunahubiri, hatukatai mahubiri mazuri, kwa sababu wengine wetu pengine kama haingehubiriwa hivyo hatungekuwa hapa.
Mhm.
Ndio.
Sasa mahubiri yanatoka mazuri, lakini tunaacha watu wako na shida.
Mm.
Alafu tukisema tuchange pesa tununue ploti tujenge kanisa, watu wanatoa paka ploti zao.
Mm.
Watu wanatoa hela bana. Mimi nimekaa kwa makanisa ya pesa.
Mm.
Nafikiri washiriki wenzangu mnajua naongea kanisa gani.
Mhm.
Sitawataja for my own security.
Nilikuwa kwenye harambee fulani zikauzwa, ikauzwa mpaka magari.
Mtu akatoa logbook.
Zililetwa logbook na title deeds.
Hiyo ni kujenga kanisa.
Ndio.
Mm.
Nenda kanisa sasa useme tunahitaji pesa za kwenda kuhubiri. Mimi kanisa nishaisimama mbele ya watu, sijui kama nitawahi pewa tena pesa kwa kuongea hapa, but nilipewa nafikiri shilingi 26,000 sabato moja. Sabato iliyofuata walinipea ingine 27.
Mhm.
Na hiyo ni ile mpaka karibu unatoa machozi umeng'ang'ana. Lakini siku tulisemekana tunanunua ploti ilitoka 16 million. Sasa swali najiuliza, Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wanafunzi wangu. Kile tunastahili kuweka mbele ni kipi wapendwa?
Mwalimu.
Unajua ndio shida tuko nayo kubwa. Sasa alafu kitu kingine walimu, kabla mseme, kwa sababu itaniuma tumbo nisiposema hii.
Mm.
Kuna maneno ambayo tunafanya katika makanisa, tunakuta kwamba mimi ninajua ratiba ya kanisa, ninajua vile kila kitu kinastahili kifuatwe.
Ukifika saa 5 nitakuta hii ikiendelea.
Ikifika saa 5 matangazo.
Mm.
Matangazo yakiisha, watu hao wengine wako wahubiri wamejitayarisha.
Nihubiri.
Kazi nzuri.
Liturgy.
Kazi nzuri. Lakini swali tunajiuliza, je, hata yule anayepanga, je, ana Yesu? Unajua kuna wakati Sabbath school superintendent anang'ang'ana kupanga watu, lakini mwenyewe hajaisoma lesson kota nzima.
Mhm.
Sijui kama mnanielewa nyinyi.
Mwalimu ninakupata.
Sasa inamfaidi nini? Walimu, nina complain, lakini mimi sitaki mtu abaki na tukienda mbinguni. Hai itakuwa hasara.
Mwalimu, hoja yako inaeleweka.
Ndio.
Kuna kibango kinachoelekeza mtu mahali.
Mm.
Kwa mfano kinakwambia kwamba ukitaka kwenda Luthuli Avenue ndio hii.
Ndio, Ni njia ndio hii.
Kile kibango kinakuelekeza, lakini hakuna siku kitaondoka pale kikufikishe.
Mhm. Mm.
Ni jambo la kusikitisha kama tutasalia kama vibango tunaoelekeza watu huko.
Kweli.
Mwalimu, kwenye mada, kama mtu ana njaa mlishe.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Mathayo 25.
Kazi rahisi.
Mathayo 25, Kristo amelizungumzia jambo hili.
Nilikuwa jela mkanitembelea.
Nilikuwa na njaa, nilikuwa kwenye jela.
Mkanilisha.
Alafu anasema kadri mlivyofanyia aliye mdogo katika hawa, mlinitendea mimi.
Mm.
Kwa hiyo kama mlimpa, mlinipa.
Naam. Naam.
Na kinyume ni kwamba kama mlimnyima, ndo sasa kondoo na mbuzi wanapowekwa kando, Bwana ni lini akasema, samahani, kulikuwapo na watu miongoni mwenu.
Mhm. Mlininyima pia. Mm.
Ukweli ni kwamba dini anayozungumzia hapa, ambayo tumesoma hapa, dini iliyo haki inayokubalika machoni pa Mungu, sio maneno, matendo.
Ndio. Matendo.
Ndo mtu aone akatake. Unajua Kristo anapomtoa ile bwana mwenye pepo, Marko 5, anaporudi katika akili zake, Bwana naomba nikufuate. Yesu hakumhubiri, akamwambia pole, nenda kwenu kawaambie makuu ambayo Bwana amewatendea.
Umetendea.
Watu wote baada ya miujiza ya Yesu walitaka kumfuata, maana mahitaji yao yalishughulikiwa.
Hakuna mtu hakutaka kumfuata. Kweli?
Haya, nadhani hilo limenikumbusha jambo moja.
Ndio.
Kuna wimbo ambao unaitwa Makanga.
Aha.
Na wimbo huu
Daladala, eh? Twende, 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 twende.
Aha.
wimbo huu unazungumza, sijui kama ni wimbo huu ama ni, lakini ya kwaya hiyo inazungumza ya kwamba siku za mwisho watu watakuja kulia akimweleza Mungu, nilitoa zaka na sadaka, lakini mbona umeniacha?
Oh. Natumai sio Mathayo 7:21.
Aha.
Endelea, endelea mwalimu.
Nili mambo mengi, lakini Kristo atakueleza ya kwamba sikujui. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo tunaona ni madogo, lakini ni makubwa, hatuyatilii maanani.
Sikuwajua. Hatukuyatilia maanani.
Kwa mfano, kuwasaidia wale mayatima ama wale wote ambao wako kwenye street ni jambo ambalo tunaona ni dogo, lakini linaweza kuwa na effect kubwa, athari kubwa sana kwa jamii.
Sorry, sorry.
Kwa hivyo tujifunze ya kwamba mambo haya ambayo tunaona ni madogo yanaweza kuja kutugharimu sana,
Ndio.
Aha.
na kando na kutugharimu yanaweza kuwa ni ya mibaraka kubwa sana kwa maisha yetu.
Kweli. Walimu, nataka nimalize hapa
Mhm. Naam.
Mhm.
kwamba tunaona kwamba watu ambao ni wamefanya kazi hii ya Mungu na wakashinda ni wale waliacha nafsi,
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
waliacha
Mhm.
Mm.
selfishness kando.
Mm.
Kuna watu walijitoa, wanafunzi wa Yesu, kuna wale hawakuwahi rudi kwao, walitoka na walitoka na ni hivyo.
Mm. Mm.
Elijah hata hakuwa na mke kwa sababu kazi ya Mungu ilimshika, hata
Mm.
Mhm.
hakuoa. Yaani kuna watu walisaki, si bure hata Mungu alimchukua.
Walijitolea. Mm.
Yaani ni Mungu aliona hata hawezi kaa hapa. Alafu walimu pia tunaona kwamba hii siku ambayo ni ya Yom Kippur
Aha.
Mm.
ina vipengee kadhaa. Walimu, tuko na dakika 5 na tuna maswali 4 yameulizwa karibu 5.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nakupa dakika moja uifungamanisha alafu tujibu maswali.
Mhm. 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 Siku hii ajenda iliyokuwa kubwa pale nyuma, alafu sasa tufulete hapa, ilikuwa ni kwamba kuhani mkuu anatoa kafara, anasimama baina ya Waisraeli na mbingu, ya kwamba Mungu Atakase
Mhm.
Ndio.
hekalu
Mm.
Mm.
kwa kusamehe dhambi ya taifa nzima.
Mm.
Inapokubalika, wana wa Israeli wote wamesamehewa dhambi yao.
Ndio.
Mhm.
Katika hicho kipindi ilikuwa ni siku wasifanye kazi yoyote.
Mm. Yoyote.
Mm.
Kazi ilikuwa ni kujiangalia, je, kuna dhambi yoyote niliyofanya
Mm. Ni nini nilichokifanya?
Na
Ndio.
ambayo sikutubia
kutubu.
Mm.
Mhm.
itakayoweza kufanya maombi yetu yasikubalike kipindi hicho.
Mm. Mhm. Mhm.
Kinachotupasa kufanya, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 4
Mhm.
Mm.
inapozungumza wale walimfuata mwanakondoo kokote aendako.
Ndio.
Leo hii Kristo yuko patakatifu pa patakatifu mno,
Mm.
Mhm.
Mm.
mfano wa Yom Kippur inayoendelea sasa.
Mm. Kweli?
Inatupasa tufanye nini?
Mhm.
Katikuwa katika hali ya contrition, hiyo hali ya kwamba ni nini kinachoweza kunizuia nisifikie karama kile
Mm. Aha.
Mm.
ambacho nimewekewa naye Mungu ili tukubalike.
Asante, asante mwalimu.
Mm.
Mtazamaji, leo hatuchukui simu. Kwa wale wanajaribu kupiga simu, hatuchukui simu, lakini unaweza tuma ujumbe mfupi, tutashughulikia. Walimu, kuna swali kutoka kwa Joseph Masese kutoka Nakuru, Eden Spring. Joseph Masese anauliza kwamba if salvation is free, is a free gift, why does the Bible seem to say that it could cost us everything in order to receive it? Kumbuka vile tulikuwa tunaongea.
Mm. Mm.
Walimu jibu. Hiyo ni nusu dakika hiyo.
Mhm. Mm.
Anasema Kristo ya kwamba unapotaka kujenga nyumba unapiga hesabu.
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu hatimaye anasema ya kwamba tukitaka kuupata uzima tuwe tayari kuupoteza.
Mm.
Ina maana gani?
Mhm.
Mhm.
Ya kwamba tunajisalimisha kwake Kristo
Kwa Kristo.
Mhm.
kikamilifu mpaka hatuishi kwa sababu yetu.
Mhm.
Hiyo
Kweli.
Lakini ni Kristo ndani yetu.
ndo gharama yetu.
Amen.
Hiyo ndo gharama yetu.
Amen.
Mm.
Nafikiri pia mwalimu alikuwa amesherehesha akisema kuna kukubali na kutubu.
Mhm. Kutubu, naam.
Na kuishi.
Mm.
Kuna swali lingine, je, uhusiano gani uliopo baina ya swala la Sabato na siku ya upatanisho?
Na kuishi, naam. Mhm.
Hesbon Nyaundi kutoka
Mhm.
Aha.
Kitengela.
Nadhani tunapozungumzia siku ya upatanisho ilikuwa tu ni kama Sabato katika
Mm. Mm.
Ilikuwa Sabato haswa.
siku zile, ilikuwa Sabato. Ndio maana tunakuja kuilinganisha, naam.
Ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa 7. Mm.
Tunaona ya kwamba ilikuwa inaanza kutoka jioni hadi
Mpaka jioni.
Hadi jioni.
jioni nyingine, sawa na Sabato yetu.
Kweli. Mm-hmm.
Na tunaona ya kwamba katika siku hii walikuwa wameagizwa waweze kupumzika, kuweza kutubu, sawa na Sabato ya leo,
Mm-hmm. Wasifanye kazi. Mm-hmm.
Washinde mbele zake Mungu.
washinde mbele za Mungu. Kwa hivyo tunaona tu bado ni kama nini? Ni Sabato ya ambayo tunapumzika wakati huu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni kilele cha
Mm-hmm.
Mhm.
mpango wa uokovu kutimilia,
Kweli.
Mhm.
siku ya furaha kwao, ya
Mm.
Mhm.
Mm.
kwamba gharama iliyolipwa na mnyama aliyekufa kwa niaba yetu
Mhm.
Aha.
tumesamehewa.
Naam.
Kuna rafiki yetu anaitwa Miriam kutoka Kitui. Anasema kipindi hiki kinastahili kuja saa ngapi? Saa 12 hadi saa 1. Miriam, tuna mapendekezo yako mazuri, lakini shida ni watu wengi wa Nairobi wakati huo hawajafika nyumbani.
Mapendekezo mazuri.
Ndio maana inawekwa saa 1.
Mm.
Mwalimu, tarumbeta tunayopiga saa hii ni ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 16.
Naam. Ndio.
Jacob kutoka Ngong. Amina.
Ndio.
Jacob, nafikiri nilikuwa nimchukue kama mwalimu wangu hapa.
Mm, kweli.
Naona ujumbe wake safi. Elizabeth Mwende kutoka Ekalakala anasema swali langu ni kitabu kipi katika Biblia kinachozungumza siku ya Sabato ambayo ni Saturday?
Mm.
Soma Luka 23 anzia mstari wa 52 mpaka 56.
52. Mm.
Alafu soma 24 mstari wa kwanza.
Kita.
Pia unaweza enda Marko 16 mstari wa kwanza, alafu enda mstari wa 8 mpaka 12, utakuta siku ya kwanza ya juma aliyofufuka Yesu watu walikuwa wanaenda shambani.
Yes. Mm.
Alafu mwingine anauliza nini maana ya ukahaba? I'm Joseph from Eldoret. Ukahaba katika mazingira ya Biblia, kumbuka Mungu ndiye, Yesu ndiyo Bwana. Katika Waefeso 5:31 inasema na mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe na hawa wawili watakuwa
Mhm. Mm.
Utakuwa mwili mmoja.
mwili mmoja.
Kimoja. Mhm.
Alafu anasema siri hii ni kuu, ila mimi nanena juu ya Kristo na kanisa.
Na kanisa.
Sasa ukisoma hiyo 5:22 inasema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo Bwana yetu.
Mm.
Ina maana kwamba Kristo amefananishwa na mume na kanisa limefananishwa na mke.
Mhm.
Sasa mwanamke aliye na more than one man atakuwa kahaba, kwa sababu itakuwa ni kanisa ambalo linatii Kristo na bado linashika mambo ya nje.
Mm. Mhm.
Na ndio makanisa mengi ya duniani yako, kwa sababu wanasema watakula chakula chao, Isaya 4 mstari wa kwanza, watavaa nguo zao.
Ya dunia. Mm.
Sasa ina maana kwamba ukahaba ni kuwa na more than one husband. Nafikiri walimu inaeleweka.
Inaeleweka.
Na maswali mengine yako, lakini muda wetu umekwisha, na nafikiri mwelekezi wangu sitaki anikasirikie.
Mwingine tu kumtaja, mwingine anasema asante. Stella kutoka Embakasi anasema hujambo, mjambo walimu, uchambuzi wenu wa leseni umenifunza mengi kuhusu Kristo, hongera bla bla bla. Asante sana. Mwingine anasema je, ni nzuri kuuza simu ya Sabato zenye tumechangia? Ni Joakim Mwasiaya.
Kuuza?
Nafikiri ni ile, unajua watu wanakuja kanisani wanatoa vitu, lakini hivyo vitu lazima viuzwe ili kanisa ipate hela,
Oho, vibadilishwe fedha ili fedha vitumike.
Auctioning.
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 Aha.
Nafikiri kile kinaweza fanyika kwa sababu si jambo geni hata katika Biblia lipo, lakini kile kinastahili kifanywe ni mtu anaweza sema mimi nitachukua hiki na hiki, lakini pesa hawataleta siku hiyo ya Sabato, wataleta pesa siku nyingine. Nafikiri inapata kueleweka. Walimu, asanteni. Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Mtazamaji, kipindi hiki kitarudiwa asubuhi saa 3. Wewe kama haukukipata chote, basi tizama saa 3 asubuhi. Lakini sisi hatuna la ziada. Lakini kabla tuondoke studio, ningependa tu mwalimu wetu tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunasema asante kwa kuwa umetulinda, umetuongoza tangia tulipoanza kipindi hiki hadi wakati huu. Tunashukuru kwa mtazamaji ambaye ameungana pamoja nasi. Tuombe kwamba uzidi kumwongoza, nasi pia tunapozidi kuchambua Biblia, tunaomba ya kwamba utujaze hekima kutoka juu, ya kwamba tuzidi kufahamu maandiko yako na kuzidi kutenda kulingana na mapenzi yako. Tuongoze Baba katika Sabato hii, tujaze mibaraka yako. Tuomba Roho wako azidi kutuongoza. Zaidi ya hayo Baba wetu, tunaomba ya kwamba mapenzi yako yazidi kutimizwa juu ya maisha yetu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Usiende mbali kwa sababu ndugu yetu Lavet Chacha anakuja na kipindi cha sifa ambacho ni cha kumtukuza Mungu katika njia ya nyimbo. Lakini sisi hatuna la ziada, tunafunga jamvi, tuende nyumbani. Uwe na weekend yenye mibaraka.
Amen.
Amen.